Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Yohana Selemani, ni mchungaji na mwalimu na mhubiri wa Injili, habari njema za Yesu Kristo. Jioni ya leo, ndugu mtazamaji, nimekuletea ujumbe mzuri sana, ujumbe wa neno la Mungu. Binafsi ni msomaji wa Biblia na ni mpenzi sana wa Biblia kwa sababu ninaamini kwamba Biblia ni neno la Mungu lililokuwa hai. Na kwa nini sasa Biblia ni neno la Mungu? Ndio ujumbe ambao jioni ya leo natamani tuweze kupata angalau kwa kifupi, angalau kwa kipande, angalau kidogo. Kwa nini Biblia ni neno la Mungu? Kwanza kabisa, unapoenda katika Timotheo wa pili 3 mstari wa 16, Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa kuwaonya watu, lafaa kwa kuwaadibisha katika haki. Naona kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa kuwafundisha, linafaa kwa kuwaonya, linafaa kwa kuadibisha. Kwa hiyo maandiko ya Biblia yana pumzi ya Mungu, ni maandiko ambayo yameandikwa na wanadamu, lakini waliovuviwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana ujumbe wake unafanana, ijapokuwa maandiko haya ya Biblia yameandikwa na waandishi takriban 40 na kwa miaka 1600. Naam, ambao waandishi ambao waliishi katika nyakati tofauti tofauti, na wengine wao hata hawakuwahi kufahamiana wala kukutana, lakini bado ujumbe wao ni mmoja, habari za ukombozi wa Yesu kwa wanadamu. Ujumbe wake ni mmoja tu, ukombozi wa wanadamu kutoka kwenye dhambi katika jina la Yesu. Sasa kwa nini sasa Biblia ni neno la Mungu? Kwanza kabisa, ukianzia na Agano la Kale, Yesu Kristo mwenyewe, wakati Yesu anajaribiwa na Shetani, ukiangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 pale, sura ya 4, lakini pia Luka sura ya 4. Kipekee kwa mfano tukiangalia Luka 4 mstari wa 4, wakati Shetani anamjaribu Yesu baada ya kumaliza siku 40, mfungo wa siku 40 amemaliza, na Biblia inasema akaona njaa. Alipoona njaa, yule mjaribu, yani Shetani, akaja kumjaribu Bwana Yesu kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, liamuru jiwe hili liwe mkate. Lakini Yesu akijua kwamba yeye ni mwana wa Mungu, lakini akijua kwamba hawezi kushindana na Shetani kwa sababu tu ni mwana wa Mungu, Yesu aliamua kumjibu Shetani kwa kutumia maandiko ya Biblia. Kwa hiyo hiyo ina suggest nini? Hiyo inasema nini? Kitendo cha Yesu kurejea kwenye maandiko ya Biblia katika Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 3, Yesu anasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kwa hiyo baada ya Yesu kurejea kwenye maandiko ya Agano la Kale, akirejea kwenye Torati, Kumbukumbu la Torati 8:3, anaposema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Yesu anaonyesha kwamba haya maandiko ya Agano la Kale ni maandiko yenye pumzi ya Mungu, yana mamlaka ya Mungu, na kwa sababu hiyo yanaweza kutumika ama kufundisha au kuonya au kukemea kwa jambo lolote lile linalohusu maisha ya mwanadamu. Unapojaribiwa unaweza ukalitumia, unapokuwa na uhitaji unaweza ukalitumia, linaweza likakufariji, linaweza likakutia moyo na kadhalika. Kwa Yesu alirejea kwenye maandiko ya Agano la Kale, si mara moja wala si mara mbili wala si mara tatu, mara nyingi sana. Kuna wakati alirejea maandiko ya manabii kama Isaya, kuna wakati alirejea kwenye maandiko ya manabii kama kina Samueli, kuna wakati alirejea kwenye maandiko ya Zaburi, kuna wakati alirejea kwenye maandiko ya Sulemani. Hiyo yote ina justify kwamba Agano la Kale kuanzia vitabu vya Musa. Kwa mfano wakati anasema Mathayo pale 19, wakati anazungumza na watu kwa habari ya uasherati, kwa habari ya kwamba Musa alisema tuwape wanawake tuwape taraka, lakini wewe unasemaje? Yesu alisema, je, hamkusoma kwamba tangu mwanzo Mungu aliwafanya mtu mme na mtu mke, na kwamba akawaunganisha wawe mwili mmoja, na kwamba aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa kusema hivyo, Yesu alikuwa anarejea kwenye maandiko ya kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo anasema maandiko ya kitabu cha Mwanzo ni maneno ya Mungu, yana pumzi ya Mungu, yana mamlaka ya Mungu, yana nguvu ya Mungu. Kwa hiyo yanafaa tuyasome, yanafaa tujifunze, yanafaa tuyatumie katika maisha yetu ya kila siku. Haleluya, haleluya. Vivyo hivyo katika maandiko mengine yoyote ambayo Yesu aliyarejea, hiyo ina pose, inatoa ujumbe kwamba ni maandiko yenye pumzi ya Mungu, yana mamlaka ya Mungu, na ndiyo maana yamekubalika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki. Ni Mchungaji Yohana Selemani wa huduma ya AGK Global Ministries kutokea hapa Mpanda na katika mtaa wa Ilembo, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu tujenge ufalme wa Mungu aliye hai. Amen.